Sijapata siku mbili mnalalama, jamani pewa we nimle. Nipewa we nimle nyama, nipewa we nimle nyama. Sijapata siku mbili mnalalama, jamani pewa we nimle. Nipewa we nimle nyama, nipewa we nimle nyama. Sijapata siku mbili mnalalama, jamani pewa we nimle nyama. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hey. Hey, mlimwengu. Karibu, umefika mwanangu.
Asante. Babu, nina matatizo. Nina matatizo.
Najua, nishayajua matatizo yako.
Nataka ufumbuzi.
Nipewa we nimle nyama, nipewa we nimle nyama. Sijapata siku mbili mnalalama, jamani pewa we. Nipewa we nimle nyama, nipewa we nimle nyama. Sijapata siku mbili mnalalama, jamani pewa we nimle nyama. Mlimwengu,
Babu.
mlimwengu, nimeona tatizo lako kubwa sana, tatizo kubwa. Una kinda wewe, una kinda la kiume na ni moja tu. Hapa ndo kwenye tatizo, hapa kwenye tatizo. Nipo hapa kwa kusaidia watu, sikugombanisha, sitokwambia mengi, lakini nakwambia kinda lako iko hatarini. Uko tayari?
Niko tayari babu, niko tayari. Mimi niko tayari hata sasa hivi. Ni muhimu nifanikiwe, niko tayari, nipo tayari babu.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, sawa.
Nipewa we ni mle nyama, nipewa we ni mle nyama. Sijapata siku mbili mnalala, mimi nipewa we ni mle nyama, nipewa we mle nyama. Sijapata siku mbili mnalala, nipewa we. Nakuahidi leo sasa hivi na uwezo wa kuyarekebisha haya, lakini nakwambia tena kwa mara ya mwisho, uko tayari kwa kinda lako? Uko tayari kwa kinda lako?
Ndio. Sawa. Nitafurahi sana.
Nikiondoka, tiba yako utapata kwa kijana, kwa kiti changu, kwa kiti changu.
Sawa.
Nipewa we ni mle nyama, nipewa we ni mle nyama. Sijapata siku mbili mnalala, jamani, nipewa we ni mle nyama, nipewa we ni mle nyama, nipewa we ni mle nyama. Sijapata siku mbili mnalala, nipewa we ni mle nyama. Ai, ah, ah, ah.
Babu.
Unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi? Nani baba kwenye hii nyumba? Eh? Unashindwa kuishi ndani ya hii nyumba? Huu ujinga sitaki tena urejee katika hii nyumba. Nimekwambia ni marufuku kukivuka kile kizingiti pale. Lakini nini? Nini unataka kuniambia? Kile kitu. Nisikilize vizuri. Nimekuonya mara kadhaa, sitaki utoke ndani ya hichi chumba. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, si ndio manake? Ha?
Kila kitu nataka
Nini unataka kuniambia? Huu ni ujinga unaofanya wewe. Tena nakwambia nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Sitaki nikuone unavuka mlango pale. Nilishakuonya mara kadhaa. Leta upumbavu wako. Leta! Nisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kama umeshindwa kuishi kwenye hii nyumba, nitakachokifanya na kijua. Na sihitaji tena nikuone na kuonya kwa mara nyingine. Nafikiri unafahamu kila kitu kinachoendelea humu ndani. Si ndio eh? Ha? Sitaki nikuone unatoka ndani ya hichi chumba. Nikija humu nikute umevunja kila kitu, nitakachokufanya nitakijua mimi. Kimya wewe. Sitaki kusikia makelele yako sasa hivi. Naomba unisikilize. Sitaki kusikia kelele. Jinga moja.
Leo hii tumekutana tena katika kikao chetu cha kila mwaka kuzungumzia na kutathmini juu ya kampuni yetu.
Na pia ripoti zenu zimenifurahisha. Ingawa kuna mmoja bado sijapata ripoti yake. Sijamuona na ripoti yake bado sijaipata. Nashukuru tumefanya vizuri sana tena sana. Hili ni swala la kujipongeza. Lakini Medi, umeniangusha. Hujawahi kuniangusha, lakini mara hii Medi umeniangusha. Medi, Medi, Medi,
Naam boss, nafikiri kama tulivyoongea katika kikao kilichopita na ndio maana bosi, ripoti yangu imechelewa mpaka sasa hivi.
hujawahi kuniangusha Medi. Katika mtu nilokuwa namtegemea hapa ofisini, mmoja hapo ni wewe. Okay, tukimaliza kikao nifate ofisini. Mwenye mchango wote au mwenye maoni alete.
Kampuni yetu inaenda vizuri. Sasa nafikiria ungemsikiliza Medi, huenda akawa na tatizo.
Nitakaa naye, nitazungumza naye, tujue nini tatizo.
Bosi, mi nafikiri ni jambo moja tu la kuzungumza. Kwenye kazi kikawaida changamoto hazikosi, na naamini kwamba changamoto zitafanya zishushe kampuni yetu. Kiukweli tumefanya jambo zuri na ni muda wa kupongezana sasa, lakini pia tumsikilize mwenzetu Medi, yeye ni tegemeo hapa, lakini tumeona ripoti yake ni mbaya sana, lazima kutakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo mimi ninachokiomba bosi, kaa chini, msikilize mwenzetu.
Mi naona sio muda wa kupongezana huu. Ikiwa huyu ndo tegemezi la kampuni, alafu na ripoti yake mbovu, sasa tunapongezana nini?
Kuanzia sasa hivi kikao kimefungwa, lakini bwana utalifuata ofisini.
Mr. Medi, Mr. Medi,
Vipi tena? Mbona tunaanza kufuatana mpaka nyumbani?
umeondoka saa ngapi kazini?
Nimeondoka tu mara baada ya kikao. Sikuona faida ya kuendelea kukaa pale.
Basi hata kuandika kama unatoka kaka, huoni kama unajaribia hivyo kaka?
Ya ofisini nafikiri tayari tushakamilisha. Sioni sababu ya wewe kuendelea kuwepo hapa.
Bosi ameniagiza barua nikuletee. Amekuita, umeshindwa kuwasili. Barua yako hii hapa. Chukua.
Asante sana. Nakushukuru.
Mr. Medi, wewe ni kaka yangu. Najua maisha hayakosi changamoto. So usifiche changamoto zako ukafanya matatizo makubwa. Naomba niambie nini tatizo ili nijue nikusaidie vipi. Tangu afe mke wako umekuwa sio mtu wa kutenda lolote la maana. Umekuwa mtu wa kuzurura tu bila sababu yoyote. Umekuwa mtu wa kuchelewa kazini kila siku. Eh? Hebu niambie, mimi ni mwenzako. Mimi niko pamoja na wewe. Narejea tena, wewe ni kama kaka yangu.
Nakushukuru sana. Lakini sioni sababu kwamba changamoto zangu kuweza kuzitatua. Changamoto zangu ninaweza kuzitatua mimi mwenyewe. Hizi ni za kwangu. Kwa hiyo bado hazijanishinda, bado napambana nazo. Nakushukuru pia hata katika kikao uliongea mambo mazuri sana dhidi yangu. Ulionyesha ushirikiano mkubwa na wa kutosha kwangu.
Nashukuru sana. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ni mtu pekee yake ambaye bado nakuamini. Abduli, wewe ni sawa kama na mdogo wangu. Nakushukuru sana. Uwe na siku njema ndugu yangu. Babu. Babu. Babu.
Aha, babu. Salamu alaikum.
Naam. Salama.
Nyumbani.
Mbaya babu. Bado zinaendelea kuwa mbaya.
Karibu ndani babu.
Babu, mimi sihitaji kupita ndani.
Twende tukilingeni babu.
Sihitaji kwenda popote babu. Sihitaji kwenda popote. Babu, ujio wangu hata sio kukaa kilingeni. Kabisa. Sio kukaa kilingeni, sio kukaa popote babu. Babu, hali bado ni mbaya.
Naijua hilo na nilikuwa na uhakika kwa utakuja.
Sasa kumbe babu unafanya vitu kwa kunitega. Kwa nini unaendelea kunitega tena?
Hapana, siko hivyo. Na tayari nimeshafanya mipango mingine. Umenielewa?
Sasa babu,
Hakuna kinachoshindikana hapa.
siku zote tutakuwa tuna mipango tu. Babu, hali si nzuri. Umeniaminisha, bado naendelea kukuamini.
Sikiliza babu, nataka nikupeleke makao makuu sasa hivi. Wengine wamekuja na matatizo makubwa kuliko yako na nimekwenda nao kule, kila kitu kimefanikiwa.
Ni afadhali hiyo hiyo ndio la mwisho. Siko tayari tena kuendelea kuteseka. Babu, nateseka mimi.
Babu, nakuahidi hili tatizo dogo tu kwangu mimi babu, lakini ndo unataka haraka, ila nitakupeleka huko ninakokuambia.
Siko tayari kwa hili babu.
Babu, hii ndo kazi yangu na mimi hapa nategemewa, na nitakusaidia na utafanikiwa. Kesho nakwenda kukupeleka kule, kila kitu kinakaa sawa.
Saa 2 mimi niko hapa.
Kesho njoo tuende kule nikupeleke, kila kitu kitakaa sawa. Na imani kubwa hiyo. Wamekuja watu wana matatizo makubwa kuliko ya kwako wewe na wamefanikiwa hapa.
Hakikisha unaenda kulimaliza hili babu.
Kazi ndogo tu hii babu, sio na wasiwasi.
Saa 2 nimefika hapa.
Mimi ndo Mapengo
Hii lakini ni mara ya pili nakuja kwako. Kesho itakuwa ni ya tatu. Sitakanyaga tena hapa babu. Usiendelee kuniaminisha. Siamini haya, usiendelee kuniaminisha.
na kuahidi kesho saa 2 njoo tuende, utafanikiwa, kila kitu tunamaliza. Nakwambia mimi ndo Mapengo. Nenda baba,
Asante.
nenda.
Muya! Muya! Fungua huo mlango kwanza. Fungua basi. Sawa, nisikilize. Nimekuletea chakula, hakuna kitu kingine nilichokuletea baba. Sawa, najua umelala pale pale chini. Sasa amka, lala kitandani. Lakini kabla ya kulala, hebu hakikisha kwanza unakuja kula hichi chakula kipo hapa chini kama utataka kuniona baba. Njoo basi mwanangu, toka uchukue hichi chakula. Baba. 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 Baba.
Habari yako kaka? Safi kabisa. Ni lazima ucheke. Ni kijana wetu tena yule. Yeah. Amevunja mlango ule ule chumbani. Unaweza kupata nafasi kuja kumrekebisha ndugu yangu? Haina shida. Basi jitahidi kesho asubuhi kabla sijatoka kwenda kazini. Asante, nashukuru.
Muya, unajisikia maumivu kwenye mwili wako?
Ndio najisikia hapa na hapa,
Sawa, naomba uniambie ukweli, una tatizo gani? Maana tumepima vipimo vyote vile, bado sijagundua tatizo ambalo uko nalo.
niko sawa tu.
Hapana, Mimi najua unanificha. Kwa hiyo tafadhali naomba uniambie. Muya, mimi nakujua wewe tangu bado uko mtoto na mpaka sasa hivi umefikia hapa. Naomba uniambie, usinifiche chochote. Hapa tuko sisi wawili tu.
Kweli dokta, mimi sikufichi. Niko sawa.
Muya, nitatunza siri. Niambie.
Hamna, sina tatizo.
Sawa? Sawa, naomba uende.
Sawa.
Muya, mwite baba yako afu wewe msubirie hapa nje.
Haya.
Karibu.
Asante
Medi,
sana.
wewe ni mtu mzima na Muya ni mtoto. Naomba tukirekebishe ambacho Muya alishindwa kukirekebisha.
Dokta, mimi nitakielewa ni kitu gani ambacho mmeshindana na mgonjwa wako?
Medi, naomba uniambie kilichokuwepo nyuma ya pazia mpaka sasa hivi kinachompelekea Muya kupata hili tatizo.
Siwezi kuelewa chochote dokta, kusema la ukweli. Ningekuwa nafahamu hivyo ningeweza kuyamaliza huko huko nyumbani, lakini mpaka tumefika hapa siwezi kuelewa kitu chochote kile kinachoendelea. Dokta, mimi nahitaji uniambie tatizo ni nini.
Ushawahi kucheza mchezo unamwibia mtu alafu unamsaidia kutafuta? Medi, ulipokaa hapo na mtoto wako alikaa hapo, na unavyoongea na mtoto wako aliongea hivyo hivyo, kwa maana hiyo lenu ni moja.
Una maana gani dokta kusema maneno hayo? Unataka kuniambia mimi nakuficha labda? Hakuna kitu nafahamu mimi hapa.
Medi, sawa, muanzishi mtoto dozi, unaweza kwenda.
Asante sana.
Karibu.
Shuka chini. Teremka chini.
Lakini baba, kwani hutaki kunisikiliza?
Mara ngapi nikusikilize? Ni mara ngapi nikusikilize?
Naomba unipe japo dakika moja.
Sitaki kukusikiliza hata kidogo.
Naomba unipe japo dakika moja tu, lakini
Nimekupa masaa, nimekupa miaka, umeshindwa kujirekebisha na hiyo tabia yako. Bado nataka dakika moja.
naomba unisikilize, kuna kitu nitakwambia sasa.
Nini unataka kusema?
Naomba unipe nafasi japo moja.
Nisikilize. Muya, ni mtoto niliyokupenda na kukuthamini, nikakupa kila aina ya malezi yaliyo bora.
Tatizo baba.
Sasa si unanielewa? Sitaki kusikia hizo hadithi zako. Sitaki kusikia kitu. Nimekupa nafasi nyingi, umeshindwa vya kuzitumia. Umenivunjia kila kitu, umevunja.
Lakini baba, lakini naomba unisikilize japo kidogo. Tambua lakini mimi ni mwanao.
Ondoka. Sitaki kusikia hizi hadithi hapa. Umenisomesha vya kutosha, na maneno hayo ni kila siku ulikuwa unaniambia. Kila siku, kila uchao wewe unazungumza maneno yale kwa yale. Wewe mtoto gani wewe? Nimechoka. Ni afadhali ningezaa mbuzi nikishamla kuliko ni wewe. Huna faida kwangu, huna faida, huna faida. Nimepoteza Niliyempenda ni afadhali ungekufa wewe kuliko mke wangu. Ningepata mtoto mwingine pengine mwenye tija. Shenzi mmoja wewe. Ondoka! Wewe kunitia hasara kila siku. Mimi kila siku na mafundi, mimi kila siku nitengeneze nyumba, kila siku kila. Toka, toka, toka. Ondoka! Sikiliza. Usinisogelee, usinisogelee. Hey, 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 hey. Usinisababishie kwa kufanya kitu kibaya. Moja. Hivi naweza kupata muda nikaongea na wewe?
Ndio.
Asante. Sihitaji kujua kilichokuwemo ndani ya akili yako kwa sababu nakifahamu. Ni mawazo mabovu tu ndio yaliyokutawala ndani ya kichwa chako. Lakini nahitaji ujue kitu kimoja. Mimi ni baba yako ambaye ninaingia hasara kila siku ndani ya hii nyumba. Nakupenda sana tofauti na unavyonifikiria. Nashindwa kufanya kazi zangu kwa utulivu, kwa kufikiria kila siku nini utafanya na nini unaendelea kufanya. Ifike pahala sasa iwe umekoma hilo swala. Pia kumbuka, nimekusomesha wewe, nimekukuza katika makuzi yaliyokuwa bora. Sipendi kukupoteza hata dakika moja. Iangalie nyumba leo, kuna nini humu ndani? Vitu vyote umemaliza. Mama yako ameondoka, ameacha kila kitu hapa. Wakati wa uhai wake kila kitu aliacha. Sasa hivi hamna kitu humu ndani. Tuwe tunaishi kwa wasiwasi kila siku. Haya ndio maisha uliyojichagulia.
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hivyo unapenda maisha haya? Ifike pahala mwanangu, nionee huruma basi. Nionee japo huruma. Mimi ni baba yako ninayoteseka na wewe. Nateseka sana na wewe. Kwa sababu nakupenda mwanangu, nakupenda. Fika pahala basi. Nifikirie mimi basi.
Sawa mzee.
Fikiria basi japo nafsi yako.
Sawa, nimekuelewa.
Siku nikiondoka kwenye ugongo wa dunia utapata tabu sana. Hakuna atakayeweza kukaa na matendo kama haya unayofanya. Nazungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu. Nina uchungu sana. Nakupenda na ninakuthamini. Nafanya haya yote kwa sababu wewe ndio unanisababisha mimi kufanya maamuzi yaliyokuwa magumu. Sipendi kuyaona haya tena yanatokea. Natoka. Natoka. Nikikuta umevunja kitu, tafuta uchochoro wa kujiweka. Sidi ya kuwa nakupenda, lakini sasa wewe ndio unanifunza niwe hivi.
Natoka. Muya, natoka ndani ya hii nyumba. Nikikuta chochote umevunja, tafuta kona ya kukaa. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Vipi mwenzangu, mbona asubuhi asubuhi umetoka ndani? Kwema?
Wewe unatokea wapi? Natoka uko ulikoutoa mguu wako ukenda ukayapakaza mabaya ya mwanao.
Mbona nashindwa kukufahamu?
Unashindwa kunifahamu vipi?
Kwani kuna baya gani ambalo umelisikia? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Tena leo utanielewa. Kilichokupa ukautoa mguu mpaka kwa mzee Mahmud ukaenda ukampelekea habari za mwanangu. Kitu gani bwana wewe?
Nimetoka kwenda kumfuata mzee Mahmudu, sio kwa ubaya.
Ulimwambiaje? Ulimwambiaje?
Mzee Mahmudu ana mhanga kama huyu tuliokuwa naye. Kwa hiyo sikuliona baya hapa mimi.
Kwa hiyo mwanangu muhanga ulishindwa kumpelekea babako? Hana babu yule?
Sikushindwa, lakini yeye ana mtoto kama mimi.
Isipokuwa nataka sababu kamili.
La kutoka kwenda kumtafutia mtoto, kutafuta jinsi gani tunaweza kumuokoa mtoto.
Wewe mwanaume wewe umepewa hili koromelo la kuzuia kila kitu, basi unashindwa kudhibiti siri za mwanao.
Wewe unakuja mpaka maungoni sasa, sio?
Nakwambia vipi, ndio nishakushika. Una koromelo, uzuie kila kitu kilichokuwa kibaya kizuri kwa ajili ya mwanao na familia yako. Kilichokupa ukatoka hapa, mimi nimebeba mimba miezi 9. Nikaenda unao uchungu kama huo wewe.
Yule sio mtoto wako, yule ni mtoto wetu.
Isipokuwa hata kama mtoto wetu.
Ukuja na mtoto hapa. Huyu ni wa kwetu au ndo?
Ndio, ndio. Umeshindwa kumshughulikia mtoto, achana naye. Mwache kama alivyo mwanao. Huko kwa heri.
Wale wengine wako wapi?
Wapo mkuu.
Wale kila siku nakwambieni hapa si pahali pa siku zote, na wakati tunakuja kwa wakati, sio kama huyu kaja huyu hakuja vipi?
Karibuni, njooni. Hao hapo. Hao hapo mkuu. Kia. Kapo.
Haya, natumai tumefika na naamini kuwa tumekuja, hatujaonekana wala hatujafuatwa na mtu. Kwa hivyo tunaanza kufunga eneo letu.
Ndio.
Aliyoko ndani hatoki na aliyoko nje haingie, sawa eh?
Ndio mkuu.
Haya, leo tumekuja kutoa sadaka zetu na tuna sadaka mbili. Kwa hivyo tutaanza na moja kutoa sadaka, na sadaka hizi kwa ajili ya miungu yetu, na tuna sadaka mbili, na sadaka hii tutaianza ya kwanza Na tunatoa sadaka kwa waungu zetu na mambo yetu yote yatakuwa tunataka tunafanya yatakuwa hayana matatizo, tutafanikisha tu. Kwa hivyo ingizeni sadaka yenu.
Mpenzi, kwa nini niwe mimi? Na sadaka ni ya nini? Kwani sio niambia tunaenda out? Hapa tumekuja kufanya nini? Mpenzi, naomba unisaidie. Mpaka wewe basi unanifanyia hivi.
Bado hali ni mbaya. Hivyo ninavyokuambia hapa ananipiga ngumi hapa. Anafika kunipiga sasa. Hali ni mbaya tena ni mbaya. Kama nitaendelea hivi hivi, mimi naweza kuondoka hivi hivi. Yote uliokuwa umenishauri nimefuata na nimekwenda mpaka kwa yule mzee nikaonana naye, lakini haikufua dafu. Tafadhali mzee wangu, nimekufuata kama mzee wangu, nahitaji bado msaada wako. Ulikuwa na mhanga kama niliyekuwa naye.
Sasa nahisi mpango mpya nilikuwa nao kichwani mwangu.
Mzee Mahmudu, kwa nini siku zote itakuwa mimi unanipangia mipango tu?
Sasa unajua ukifanya hili likawa halikufanikiwa, tutafute mbinu mpya.
Nazidi kuumia mimi,
Ndio tunatafuta afueni hivyo kidogo kidogo.
naumia mimi.
Najua kaonaumia, lakini sasa
Hakuna kilichobakia nyumbani, vitu vyote vimevunjika, vyote anavunja. Sasa anakuja maongoni sasa. Hivi ninavyotoka nakwambia amenipiga sasa hivi. Nimetoka nimemfunga kamba huko. Nimemfunga kamba. Maisha haya mpaka lini mzee Mahmudu?
sikiliza Medi, unaonaje sasa hivi ukampeleka serikalini? Kiko kitengo maalum cha watu hawa.
Mzee Mahmudu, kumpeleka mtoto kule ni kumwangamiza kabisa. Anaenda kupewa nini? Ni hizi hizi sumu anazozitumia. Siwezi kukubaliana na hilo mzee Mahmudu, tafadhali nipe njia ambayo uliokuwa umepitia kwa mtoto wako, nitakuelewa. Umenipa ya kwanza imefeli,
Najua mimi nilipata changamoto nyingi kwa mtoto.
sihitaji tena.
Wengine wanakuwa kidogo wasikivu, wengine wakaidi kupindukia.
Hapana, ni mtoto wangu mmoja tu mzee Mahmudu, mtoto wangu ni mmoja.
Sawa, lakini unajua huwezi kujenga ukuta bila kujenga foundation na kunyanyua.
Kwa hiyo nataka kuniambia foundation.
Na ukiwa ukuta umefanya kreki kama hivi, uvunje ujenge upya.
Kwa hiyo nataka kuniambia foundation yangu ilikuwa ni mbaya, sio? Haya ndio aliyomshauri pia mama yake alipokuja.
Sikukwambia?
Na nilikuja nilikufuata wewe mara ya kwanza mzee Mahmudu.
Sikumshauri hivyo. Ndiyo siku. Kwa sababu nilipokuambia tumpeleke serikalini, ukasema atakwenda sijui kufanywa nini, sijui atakwenda kupewa hizo sumu nini. Sasa ina maana serikali nayo ina maana inafanya ubaya zaidi kwa watu kama hao,
Nampenda mtoto wangu baba.
na serikali inampenda, na serikali imeweka kitengo hicho kwa ajili ya upendo.
Nampenda sana. Yule sio mtoto wa serikali, yule ni mtoto wangu mimi. Eh? Serikali sio ile beba mimba baba.
Ndio,
Alibeba mke wangu na mimi mwenyewe ndo tulishirikiana.
ndio,
Kwa hiyo usinishauri kuniambia nimpeleke mtoto serikalini.
sawa
Ipo sehemu ya kumpeleka na kumrudisha akarudi katika hali yake sawa.
Medi, njia unayokwenda sio,
Na siwezi kurudi. Hiyo njia siwezi kurudi.
kuna shimo na lina miba.
Nakushukuru sana, asante sana kwa msaada wako.
Si uamuzi wa busara huo.
Umechanganyikiwa au?
Kipatu. Siku zote ulikuwa wapi Kipatu? Ha? Eti Kipatu, siku zote ulikuwa wapi lakini?
Tafuta nilikuwa wapi? Wewe unatoka na mabisubisu yako hapa unakuja tu ueleweki. Wewe vipi wewe Muya? Eh?
Kipatu, mwenzio nimerogwa. Tena nimerogwa kabisa.
Wewe umerogwa. Wewe akuroge nani wewe? Eh? Akuroge nani? Tatizo lako ni moja tu. Siku hizi umekimbia maskani kule geto umekimbia. Unatoka hapa unakwenda kwa Mazuluma. Eh? Mazuluma yule si mtu mzuri, ana mixi, anaweka mabangi, anaweka madedegani, makorokoro kibao ana mixi. Lazima upasuke kichwa wewe.
Sio hivyo Kipatu. Na mimi najua yote kwa sababu nina elimu na ndio maana wakaniroga. Lakini yote najutia. Najuta kufanya hivi vitu.
Usinichanganye Muya. Sawa? Mimi mwenyewe hapa nina mambo yangu kibao katika akili yangu. Yaani haya madude mimi haya natamani kuyaacha hata sasa hivi, yani nataka niaache na mimi nitoke katika haya majanga. Alafu unaletea tu habari zako. Mtembea bwana.
Kipatu leo nitembee, si ndio? Kipatu leo mimi nitembee. Wakati ulipokuwa unanifundisha kuvuta hivi vitu, kwa nini kuniambia hivyo? Eh?
Tembea bwana. Kuja hapa unaruka ruka tu.
Sawa. Sawa. Sawa, fresh. Hamna tatizo. Mi kwa nini unanikimbia? Tambua ndo mtu muhimu uliyebakia. Hakuna mtu mwingine muhimu isipokuwa ni wewe. Babangu hataki kunisikiliza. Nimetoka mbali kokote nimekufuata wewe. Na wewe pia hutaki kunisikiliza. Kwa nini jamani? Nimefanya kosa gani mimi? Umeamua kunifungia mlango. Najua unanisikia tu. Sawa tu. Najua yote mnanifanyia kwa sababu mamangu amefariki. Najua mnanichukulia mimi ni chizi. Na akili zangu. Mimi sio chizi. Basi japo kumbuka tu wapi tulipotoka. Kumbuka kipindi tupo shule umesema kwamba hatutotengana mpaka kifo chetu. Najua unanisikia, ila sawa, mimi naona haina haja ya kuishi hapa duniani.
Ni bora nife tu. Sawa. Kweli mechizi. Eti mechizi. Sio chizi. Siwezi kuwa. Itakuwaje chizi?
Medi.
Sasa hizi.
Hapo hapo. Wapi unaenda? Hapo hapo. Rudi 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 kidogo. Kwema.
Kulikoni wewe? Eh? Mbona umenifuata?
Salamu hiyo.
Samahani. Sasa hizi
Hazina haja tena. Haya vipi?
nimekuja hapa, sikuja kwa raha. Eh?
Na hiyo kweli si raha kwa jasho hilo. Maana nakuona kijasho chembamba kinakutiririka.
Nina matatizo na mtoto wetu. Nina matatizo na mtoto wetu. Sio kama hufahamu.
Subiri kwanza. Mtoto wetu, mimi na wewe tuna mtoto.
Mtoto wangu ni wa kwako mama. Eh? Leo hii umesahau? Vipi tulikuwa tunalea watoto wetu?
Kwanza Medi, ni umepotea njia au kweli leo ulikuwa unakuja hapa?
Mimi sikupotea njia. Najua mtoto wangu akiwa hayupo kwangu yupo kwako hapa. Ndio lengo la kufika hapa.
Ndio ulivyomwagiza kwamba ukishazunguka wewe huko, ukishazunguka uende pale kwa mama Kemi.
Sina maana hiyo. Watoto wetu walicheza pamoja na makuzi yao pia yalikuwa ni pamoja mama. Kwa hiyo sikuja hapa labda kwa kubahatisha tu, najua hapa amekuja ni kwao.
Hebu tusirefushe mambo mengi bado na kazi zangu huko. Sema kilichokuleta.
Naomba kuongea na binti yako mara.
Hey.
Samahani, naomba kuongea na binti yako. Hicho ndicho cha kushangaza leo.
Yaani Medi leo. Yaani leo umekuja kunishangaza kweli.
Hivi umekuwa unanichukia kiasi gani sasa?
Na lini nilikupenda?
Acha kuwa msahaulifu kiasi hicho.
Medi, nikuulize, wewe unajua uchungu wa mtoto?
Ndio maana niko hapa.
Unaujua?
Ningelikuwa siujui nisingefika hapa.
Medi. Maana hata sijui nikwambiaje. Maana Medi wewe ninayekujua ni wewe na kazi. Kazi na wewe, wewe na kazi. Huna ulezi hata moja. Hivyo ndio nakushangaa eti manake mtoto, manake sijui nini, manake sijui nini. Kwa hiyo umezunguka kote. Hapa ndo kituo cha yatima.
Sina jingine la kuzungumza.
Ah.
Vile unavyomchukulia mtoto wangu, laiti kama wewe ndo ningekuoa basi wewe ungekuwa ni mama yake pia.
Unanichosha.
Au unasahau hilo?
Maana hapo ncheke. Yaani wewe uzae na mimi.
Haya basi. Najua ni mengi nimeshakuambia hapa. Sina haja ya kuyarejea yale. Kidogo tu.
Kidogo hiyo ya nini?
Kwani kuna uzito gani hapo mama?
Kidogo hiyo ya nini?
Dakika kidogo tu. Yaani kidogo tu naomba kuongea na binti yako.
Hilo pia ni zito kwako.
Sana. Umetoka huko na jasho jasho zako, umefika hapa ukaniambia una shida na mimi kidogo. Masaa matatu umenikaa hapa, matatu ndo kidogo hiyo bwana. Hapa hapana kidogo wala kidunchu, mwanangu hatoki. Nisikilize Medi, tena unisikilize kwa makini. Hayo masikio yako kama ilo jasho limeingia masikioni, ukung'ute, unisikilize. Haya mahusiano ya mwanao na mwanangu nilishaona zamani kwamba huyo mtoto wako yule chizi yule nilishaziona dalili mapema. Ndio maana mwanangu nikamwambia, yule mke wako yule umemuua, yaani umemuua mke wako kabisa.
Samahani basi mama, tusiyazungumze hayo.
Tusiyazungumze vipi nalo kilichokuwepo? Mama wa watu yule umemuua bado mdogo, umemuua kwa kumwachia ule ulezi, umemtupia mtoto po ule ya?
Nisikilize, unapozungumza swala la mke wangu unajua unazungumza swala kubwa sana, ni zito sana.
Medi, emnen, maana naona unanivuruga.
Basi
Nenda.
asante sana, nashukuru, shukrani sana.
Nenda. Yaani wewe hata aibu. Eti baba umechanganyikiwa. Bado hata hujachanganyikiwa. Yaani ndio mwanzo wewe kuchanganyikiwa, ndio kwanza unaanza. Unakuja hapa. Mirembe hii.
Binti anatoka wapi?
Hujatosheka bado?
Siwezi kutosheka mimi kama sijampata binti yako nikaongea naye lau dakika moja tu.
Sasa nisikilize kwa makini, kwa heshima ya marehemu mke wako, kwa vile umekuwa unaheshimiana naye, nakupa nusu sekunde uzungumze na huyo mimi. Sogea huko nifungue mlango wangu nikakuitia mimi. Haraka sogea bwana. Unachanganyikiwa? Achia mlango huo. Mi we. Usosikia we mtoto. Usikii, unisikii wewe. Haya masikio yako hayafanyi kazi haya. Maana mikadiri ninaposema na mtoto hunisikii, haya masikio hayafanyi kazi. Haya, huyo. Unamkimbia leo? Si ndio mwanae akija hapa mkizungumza? Haya. Medi huyo, haraka haraka ongea.
Haya, sasa hivi. Haya. Ulimuona Muya hapa leo?
Leo hii nakwambia ikija gari ya polisi na kutoa. Unaujua na wazimu wangu nitakutoa uende ukasaidie mahakama huko. Leo hii unakuja kufuata wewe kuulizwa Muya. Wewe Muya anaishi ndani? Nilikwambia vipi na Muya? Malizana na huyo mwenda wazimu hapo nje, alafu tutaenda ndani mimi na wewe tukalianzisha. Haraka haraka. Medi, muda unaenda tamtia mwanangu ndani.
Huna haja ya kumpiga wala kumkandamiza.
Jibu haraka.
Huna haja ya kumpiga wala kumuumiza huyu binti.
Usinifundishe kulea bwana. Wewe wako kashakushinda yuko huko anazunguka na dunia. Wewe haya ndani.
Mama, mwache kidogo sina.
Ndani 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 ndani, muda ushamaliza bwana.
Samahani mama, kuna kitu anacho anataka kukieleza.
Hapa si kituo cha polisi hiki bwana. Ushamkosa mwana unaenda polisi huko hospitali. Ingia ndani. Ingia ingia ingia. Funga mlango wangu huo.
Samahani.
Midi bwana siku nyingine. Na hapo usirudi. Sogea sogea tufunge mlango huo.
Asante sana.
Nenda bwana.
Hajapita huko.
Kumbe alikuja eh? Funga mlango huo.
Hey. So,
Marhaba. Uzuri wewe kwema.
baba sio kweli.
Ubaya wake nini?
Mjukuu wako baba.
Sasa unaona raha ya ulezi hiyo? Nilipokuwa mimi hapa ninazungumza wewe na marehemu mke wako, ulikuwa na mimi sina akili, wasijui kulea.
Hapana baba, huu si wakati wa malumbano tena. Simuoni hata yuko wapi baba. Maana nilifika nyumbani la kwanza tu alianza kunipiga ngumi ya pua baba.
Ah.
Nimerudi nyumbani kila kitu amevunja baba.
Sawa sawa, anakulea kwa sababu wewe hukuweza kumlea, anakulea. Wewe hujui kulea eti? Kwa vile anakulea, wewe si unamdekeza, utaki kufanya chochote mwanao. Eh?
Haya.
Umezaa pamba ile, manake itanyambuka itapasuka.
Sikuja hapa kwa malumbano baba.
Kilichozidi Kilichozidi msaada wangu mimi nasema bado wewe unalelewa na mtoto wako.
Nimekuja hapa nilikuwa nahitaji msaada, bado ulezi bado.
Naendelea kulelewa na mtoto wako.
Baba, tuonyeshana fimbo vipi sasa baba?
Wewe unataka vipi?
Huu ndio wakati wa malumbano baba, sio huu wakati huu.
Tupigane fimbo? Nasema mimi na safari zangu. Sitaki kuletwa malumbano ya kipuuzi na safari zangu.
Baba, tukae chini kwanza tulizungumze hili baba.
Tukae chini kuna nini? Mimi sikai chini. Mimi na safari zangu na nikae chini bado.
Sasa kwa mimi baba ndotoka huko kote kukufuata wewe nimekuwa mimi mpumbavu sasa.
Ndio, mpumbavu. Unajua kulea we?
Sasa upumbavu wangu uko wapi baba mimi?
Hujui kulea. Mimi na safari yangu nakwenda.
Baba yule ni mjukuu wako, kumbuka, unajua?
Nikae kitako chini kuna kazi gani sasa hivi? Kuna nini?
Na nilionileta hapa mimi ni sababu ya mjukuu wako, ndio maana niko hapa baba.
Leo unakuja ndo nakumbuka eh? Maji yashamwagika unakumbuka kuzoa eh? Nasema vipi? Mimi kuhusu swala la mjukuu wangu huyo sitaki kulisikia. Kama kakupiga ngumi anakulea. Kama kakuvunjia vyombo anakulea. Kama kaharibu chakula anakulea. Wewe hujui kulea.
Baba unasubutu vipi kusema kuniambia hivyo mimi baba?
Mimi nilikuleeni namna hiyo.
Eh?
Mimi nilikuleeni kama hivyo.
Sasa baba ndio kunizungumza maneno hayo yote sasa hivi.
Sasa wewe ushauri na mke wako leo hayupo na anakuja kwangu ushauri kwangu mie.
Kwa nini unaniambia maneno maka? Baba niko katika kipindi kigumu baba. Kwa hiyo unaona baba, hiyo safari yako ni muhimu sana.
Mimi safari yangu bora tena muhimu.
Tukae chini basi tuongee.
Na kwa mimi kuna zangu niambia tukae chini.
Sasa unaona utaondoka vipi kuniachia mimi hapa baba?
Wewe unatolea ukali mimi leo?
Baba hujui mimi ni
Unatolea ukali mimi nakuuliza wewe leo?
lazima nikwambie hivyo baba, nina uchungu mtoto wangu, nimehangaika siku nzima baba, nimehangaika mimi.
Unaambia nini? Una uchungu wa nini? Mtoto wako si gari yako mwenyewe unanihusu mimi?
Baba, siku nzima mimi nimepita kila pahala nahangaika kutafuta kila pahala.
Wewe hangaika kila pahala, Tanga dunia nzima, tafuta mwanao.
Unaondoka unaniachia. Tukae baba chini tulizungumze hili, naomba tuzungumze.
Wapi wapi? Umepoteza maji yamwagika, unaanza kuzoa tope. Wewe usitolee ukali mimi wewe.
Sasa baba,
Kwa heri na kwenda zangu, usitolee ukali mimi.
sikutolee ukali, lakini huwezi kuondoka ukaniacha mimi hapa.
Nifanye nini? Mimi naweza.
Utaondoka vipi uniache?
Naondoka, naondoka.
Ah.
Kaa wewe na mwanao.
Basi bwana, nenda bwana.
Pumbavu wangu.
Ah. Unakuja unataka kutafuta msaada, mtoto unahangaika kumtafuta.
Kama kweli walosema wazee hayakupotea. Mchelea mwana kulia, mwisho atalia yeye. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Ni lugha sahihi kabisa ya wazee wetu, lakini tumeitupa. Leo tumefikia hapa, na wazee walituambia usicheke na mtoto ukamwonyesha magego yote. Leo imefikia hatua mwanangu ananikaripia. Lakini itafanya nini? Nikitizama mwanangu, kuna mjukuu wangu, je, nitamweka wapi? Haya, hayo ndo Mungu alivyonijalia. Na mwanangu naye, mwanangu ndo mmoja tu peke yake. Nikisema ninamwacha namtupa, ndo tayari kashaharibika. Akishaharibika mimi faida yangu nini? Mjukuu wangu anitoke haribike, mwanangu anitoke haribike. Wacha mimi nitakwenda kwenda kuwaona. Inshallah Mungu akinijalia. Leo time ishakuwa kubwa, lakini kesho tukijaliwa haina uzima, nitakwenda nikawaone. Nikamsikiza na huyu mjukuu wangu kafikia hatua gani? Mtoto umemlea vibaya. Mwanangu akimwendekeza mwanamke, akimwendekeza mke, kamharibu mjukuu wangu. Madawa ya kulevya maskini. Nimefikisha pale mjukuu wangu. Atanitoka mjukuu wangu.
Uko hapa sasa.
Wewe unataka niwe wapi?
Ha?
Wewe unataka niwe wapi? Wewe ni baba wewe.
Hivi unafikiri ndo maisha gani hayo unachagua wewe?
Wewe unataka niishi vipi?
Ni maisha gani mwanangu unachagua hayo? Hivi una tatizo gani?
Sio na tatizo, wewe ndio mwenye tatizo. Kwanza mimi siwezi kuwa na baba kama wewe. Ushanifahamu eh? Wewe baba gani ambaye ulikuwa ushughulikii matatizo ya mwanao? Eh? Wewe unajali wewe kama wewe tu.
Hebu twende nyumbani.
Nani ndio nyumbani?
Twende nyumbani, sio maisha.
Sendi popote, sendi.
Sio wakati wa kulumbana huu baba.
Wewe sio baba, wewe kwanza wewe sio baba.
Ni hayo madude yako unayotumia, ni madawa yako unayotumia. Ni mara ngapi nimekwambia achana na hivyo vitu?
Kumbe sendi.
Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani wewe.
Sendi. Yaani ni bora ungelikufa wewe mara mbili zaidi kuliko kufa mamangu. Bora ungekufa. Wewe si unataka kuniua? Niue na mimi basi. Niue, niue. Niue. Wewe si unaona raha na mimi niue, niue. Niue niondoke katika hii dunia.
Moyo unajua unanichanganya wewe.
Sendi popote, nenda.
Twende nyumbani.
Sendi. Baba unakuwa wewe.
Hebu twende.
Baba unakuwa wewe, sendi. Na tena ukifanya ujinga mara nakupiga jiwe, mara nakupiga jiwe.
Wewe, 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 wewe.
Nenda ndani.
Wewe.
Nenda zako, nenda zako, nenda zako. Wewe baba wewe.
Kwa sababu umeweza kunipiga ngumi nafikiri najua pia unaweza kunipiga.
Tena.
Nipige basi. Nipige. Nitaondoka na nitakuacha hapa.
Ungesogea, ungesogea ungeona, ungesogea ungeona. Baba gani wewe? Ondoka.
Muya, jiue, unasubiri nini? Hauna rafiki, hauna ndugu, hauna mama, baba yako wala hakusikilizi Muya. Sasa unasubiri nini kufa? Au mpaka nikuue mimi? Kwa nini unaogopa kufa? Kufa raha eti. Nishakufa, naishi zangu vizuri kuzimu huko, wala hapana shida. Unaishi unavyotaka Muya. Sasa watu wanaogopa kufa kwa sababu hawajui wanakoenda, lakini mimi nakupa ushuhuda, kufa raha Muya. Jiue, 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 mpaka nikuue mimi Muya. Kufa peke yako, jiue mwenyewe, jiue sasa hivi, nitakuwa vibaya vibaya. Jiue mwenyewe, ufe vizuri, usisubiri nikuue mimi.
Hivi ukifa hutosikia maumivu, hutosikia kutengwa. Kufa raha bwana Muya, kufa raha. Umeachwa eti na kila mtu, hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekuona chizi, kila mtu anakuona chizi Muya.
Mm. Oh, oh, oh. Mm. Nawaza mangapi nimefanya mpaka sasa najuta, majeraha, maumivu, tabasamu sina, wapi nimeteleza, sipati majibu, we ni mnyonge jinamia ujana.
Tulia tu, tulia. Kaa chini, kaa chini. Medi, vipi?
Hali yako dokta?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi nishukuru Mungu salama. Saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi saa 2. Na mbona umelala hapo?
Hata sijui, najikuta nimepitikiwa na usingizi tu mpaka asubuhi.
Pole sana.
Vipi lakini anaendeleaje? Wewe ndio mtu pekee yake ambaye nakutegemea hapa. Ni mtu ambaye peke yake nakuamini.
Medi, nilishakwambia kabla hujachelewa muanzishe mtoto dozi mapema, lakini bado hukutaka kunisikiliza.
Dokta, hatuna haja ya kuyarudia hayo. Naelewa kiwango chako cha elimu kilivyo. Si wa kushindwa kwa hili dogo. Kubwa ni kwangu mimi tu hili. Kumbuka uliniambia unasoma Russia. Eh? Na uliniambia ni specialist kabisa wa magonjwa yote. Sidhani hili kama litakuwa ni kubwa kwako. Tafadhali nakuomba. Hali ya kijana wangu ndio kama unavyoiona hii. Si wa kuwa hapa sasa hivi.
Yaani wewe ukitaka kuwa kama sisi lazima hivi vitu uwe unagonga. Yaani ukitumia hii, yani kila kitu kinakuwa sawa. Umeona? Tatizo lako hilo tu, hutaki kutusikiliza.
Hakika
Unachukulia hizi kipato. Bi sister. Ananionaje huyu? Alafu anachukulia boya huyo.
Kausha bwana.
Hebu piga mwanangu mwana.
Unahisi siwezi hichi kitu? Mimi nimesoma kipato na
Piga baba.
Sote tumesoma babu.
akili. Masomo zaidi ya 9 nimehifadhi kwenye kichwa changu.
Naletea sasa hivi la 10 ndo mwanangu maisha yanaenda.
Umeona sasa hapo? Unaanza kuenda vizuri kabisa. Unaona? Yaani hapo sasa hivi unapiga, piga, piga tena, piga tena.
Tena.
Piga tena. Piga.
Sawa kabisa.
Yaani ukipiga tu akili yako unaenda fresh kabisa.
Kweli eh? Ngoja nikuoneshe kama noma.
Kabisa kabisa. Piga.
Nishindwe na kitu kama hichi, kitu gani hicho wewe?
Yes. Umeona? Yaani bado, yani hapo ni hiyo mwanzo.
Tulia, tulia, mimi nikuonyeshe kama kichwa.
Okay, piga.
Kipato tulia.
Piga mwanangu.
Tulia.
Piga baba. Piga. Unaona sasa? Piga tu hicho, yani we mwenyewe utakuja unajikuta sasa hivi akili yako inakwenda straight. Utaona kama sisi hapa.
Kweli?
Yes. Piga la tatu hilo hapo na la nne tu, yani wewe umechanganya. Sasa umekuwa wetu. Msubiri bado kuna kitu hichi hapa nataka
Kweli?
Yaani hapo kile cho hapo naweka kile ziada yani pembeni hapo.
nikupe.
Kuna akili 5
Hicho mwanangu kiko sawa.
sita ziada hiyo.
Hebu Muya, sikiliza sasa.
Ha?
Lete. Nahisi hii ndio utakuwa yani zaidi na tofauti ambavyo wewe unatufikiria sisi. Piga hichi hapa.
Hebu chukua hapa kidogo. Hichi mwanangu chenyewe. Na ukipiga hichi baba, mambo safi.
Hichi nafanyaje?
Chukua hivi afanya nusa tu kidogo. Ehe. Piga. Yes.
Kwa kitu hicho.
Umeona? Yeah. Yes. Umeona? Yaani hapo mwanangu gudi kabisa. Mimi nakwambia.
Very good inaitwa hiyo.
Tena, piga tena. Hapo mwanangu mimi ndo sasa hivi nakukubali. We jembe. Siku zote ulikuwa wapi? Hapo mimi nakukubali mwanangu. Nakukubali. Eh?
Watu.
Hapo baba safi.
Watu. Oya baby.
Au Brazili.
Itakuja kutuletea kesi wengine watoto wa mama hao.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, vipi hali?
Nzuri kwema.
Ndo kwanza unaamka baba?
Unajua nini Bimdashi? Kuna mchongo tunafuatilia.
Mchongo upi mwanangu? Kila siku ishi michongo. Na angelikuweko baba yako jana, ningeka uso wangu wapi? Eti mwanangu, mbona unafanya hivi? Unaniharibikia muda huu mwanangu. Na kama kweli uko nje watu wanasema hili ninalolisikia mimi kichwani mwangu, basi mwanangu kweli unapotea. Na mbona huko vizuri? Sie Muya yule nilokuzoea mwanangu. Eh? Mbona unanisikitisha mwanangu? Kipi nilichokuwa sikupi? Baba yako kakusomesha, tumekulea kwanza. Umekuwa, tumekusomesha, tumemaliza. Leo mwanangu unabadilika kama hivyo. Unaingia ndani saa 6, saa 7, kesho utarudi asubuhi. Babako nitamwambiaje? Mimi nagombana na baba yako ndani kwa ajili yako wewe mwanangu. Kweli mwanangu mimi unanifanyia hivi? Eh? Kweli mwanangu. Nikupende vipi Muya, nikupende vipi? Eh? Umeitwa jina la babu yako kwa kuwa babu yako ni mtu mwema. Mwanangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Amna Bimdashi.
Eti kwa nini? Eh? Haja yako nife mie? Unataka nife? Nishaanza kuwa na ugonjwa wa moyo kwa ajili yako wewe. Muya mwanangu, unataka nife mie?
Hapana, usongee.
Babako hana shida, babako anatuhudumia, babako anafanya kila jema. Wewe unavyoonyesha unataka nife, niondoke kabisa duniani, lakini kwa haya unaonifanyia mwanangu, basi nitakufa kweli.
Bimdashi, ni mwanao.
Yaani moyo unaniuma mwanangu, mwanangu wenyewe mmoja kweli. Roho inaniuma mie, inaniuma. Sijui kama nitapata mtoto mwingine. Unarudia asubuhi kweli? Eh? Kweli?
Mkubwa usilie.
Isipokuwa
Nishikilie mimi ni mwanao tu.
mimi nakuchukulia kama mwanangu, lakini usiniache ukantia ubayani na babako pamoja na majirani.
Sawa, nimekuelewa.
Haya mwanangu, mimi nimenyamaza, lakini usiniache mwanangu nikapata matatizo pamoja na babako.
Nyamaza.
Babako nampenda, nampenda kuliko chochote, na mwanangu nakupenda. Kama ni mwanangu nakupenda, unachotaka nakupa. Kipi nilichokuwa sikupi mwanangu?
Yaani kuna mishe hivi.
Mishe.
Yaani kama ikipatikana pesa kidogo tu basi mishe itatiki.
Kila siku hela, na pia unaniudhi. Niendelee kukupa pesa na pia unaniudhi kweli mwanangu? Lakini hamna tatizo, wewe ndo mwanangu, nitampa mwanangu mwingine nani isipokuwa wewe?
Sitokuuzi tena.
Kweli mwanangu, unataka shilingi ngapi mwanangu?
Kweli nakuaminisha. Ni pesa ndogo tu. Ni shilingi 10,000 tu.
Ah, jamani.
Muya mimi mwingine wa nani?
Hey, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa ni kweli.
Nashukuru. Yaani natoka huko nasema sitokukuta.
Sasa
Nimekuja kumaliza teni yenu.
teni?
Si nimekuletea 90, umesema bado teni tu ndio utanimalizia mzigo.
Yaani mimi?
Yaani ni wewe, hakuna mwingine, sijakosea.
Naletea masara. Hebu angalia uzuri.
Jamani, mbona mnanifanyia hivyo?
Humu tunaishi wengi.
Acha kama, lakini wewe sura yako mimi nilihifadhi kwenye kumbukumbu yangu. Yaani wewe nilikupa 90 ukaniambia nikamalize teni uje chukue mzigo wangu.
Dogo.
Yo. Kumbe wewe na mnafanana sana. Mama. Tayari mzigo wako. Nimekuja kumaliza.
Mzigo wako?
Ndio.
Mzigo gani?
Wewe nimekupa 90 wewe? Nimekupa 90 umesema bado 10 jamani, si ndio hii?
Dogo sikia. Mimi ama ni
Samahani nimekosea. Mnafanana sana. Shika hii hapa.
Nini?
Jamani.
Mbona sikufahamu?
Si nimekupa 90 wewe?
Mimi
Ukasema siwezi kunipa mpaka nikupe 10,000. Jamani, mbona mnataka kunitapeli lakini? Tambueni kwamba changu mimi ni kingi kuliko chenu huko.
simfahamu. Huyu mimi simfahamu.
Dogo mtaka.
Sasa mbona mnanifanyia vitu kama hivyo?
Uliwahi kutumia mzigo wangu?
Sijawahi.
Mzigo wangu mimi ambao unaotengeza mimi, wewe huvuti kwa sababu huna kichwa cha kustahimili mzigo wangu mimi. Unanielewa?
Wangapi wanachukua wanapiga mzigo?
Wewe hustahili kuona kitu kama hicho. Na kama nitakupa dawa yangu mimi, unaweza ukaona vitu duniani hujawahi kuviona na unaweza ukaja ukafa. Na ndio maana nikakunyima mimi.
Kamanda, mimi
Sio unga huu wa kawaida ambao unaovutwa vutwa mitaani. Ni vitu ambavyo natengeza mimi mwenyewe. Sasa usije ukaona vitu vya hatari huko ukaja ukafariki, ukaja ukasema oh, sijui yule jamaa kaniuzia vitu vigeni duniani. Sawa?
hamna kamanda. Unajua mimi kichwa changu nakiamini sana. Nitakachopeleka mimi kinahifadhi.
Juu ya usomi wako huwezi kuhimili vishindo vyangu mimi.
Basi naomba nipatie.
Okay, haina tabu, madamu umeamua mwenyewe na wewe ni msomi. Okay, ama ndo. Okay. Nakupatia mzigo, sawa? Asante.
Muya.
Saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 3.
Mbona uko hapa sasa hivi?
Unajua nimepumzika tu leo.
Kwa umeamua tu, si ndio?
Hamna baba.
Kwa na sisi tunaolipa school fees.
Leo siko sawa.
Nimwambia nani? Unatoka wapi sasa hivi?
Baba mimi niko hapo nje tu kidogo.
Nje kweli hapa?
Ndio. Sikuweko nje ya hapa. Yaani nje ya mbele kidogo. Yaani baada ya nyumba yetu kuzunguka tu hivi.
Sababu ile kufanya wewe usiende shule leo ni nini? Kama wewe leo hujisikii vizuri, hauendi shule, nani ulimwambia?
Sikumwambia mtu.
Kwa hiyo humu ndani unaishi peke yako, si ndio?
Hamna, lakini mama anajua.
Sasa mbona ueleweki? Hukumwambia mtu lakini mama anajua. Mbona sikuelewi siku hizi?
Hamna, lakini mama anajua.
Kwa hiyo ni mama yako peke yako ndo anapaswa kujua habari zako, si ndio? Naongea na wewe.
Hapana.
Ni mama yako tu peke yake anapaswa kujua hizi habari. Kwa hiyo kisha kuzungumza na mama yako ndio imetosha.
Hamna, najua nitamwambia.
Kwa hiyo mimi haya jana kuonana.
Mume wangu, tatizo kitu gani? Mbona unamkaribia mtoto?
Sio kama hujui.
Mke wangu unafahamu kila kitu. Huyu mtoto anakwenda kuharibika huyu. Unajua anatoka wapi sasa hivi huyu? Na unajua anatembea anazurura na kina nani? Unazijua nyendo zake?
Kwani kakuelezea kitu gani?
Nyinyi ndio mlioyapanga. Kwa sababu nimemuuliza anatoka wapi saa hizi, kanambia mama anafahamu uwepo wake hapa.
Mume wangu, huyu mtoto sasa hivi anajitambua. Anajijua mimi nani na ninafanya nini na ninakwenda wapi muda huu. Kwa hiyo wewe kila anapokwenda mimi nifuate, si ndio?
Hivi unamwamini sana mtoto wako?
Hana tatizo Muya. Na akiwa na tatizo ananiambia mimi.
Mke wangu asizungumze. Wala sio malezi bora unayoyaona.
Ina maana mimi napenda mwanangu aharibike, si ndio?
Ndio maana nikawa namuuliza kama ni mtoto wa kiume. Huyu ni mtoto wa kiume ujue. Tunapaswa tumlee sote wawili. Ukiivuta kamba upande mmoja itakuja kukatika pabaya. Tena itakuja kukatika pahala pabaya.
Mtoto wenyewe mmoja, kesho unamkaribia. Ah.
Kwa hiyo nataka tumuimbie na vinanda hapa sasa. Tumuimbie kama taarabu sasa huko ndani, si ndio? Tumliwaze huyu, sio? Ndivyo unavyotaka.
Sasa mimi nifanyeje na huyu ni mtoto wetu?